Nafikiri huyo mjadala ambao uko katika taifa la Kenya kwa wakati huu sio mjadala wa maana hata kidogo, kwa sababu watu wakianza kuvutana ni wapi kumefanywa hivi, ni wapi hakujafanywa vile, vile tunafanya sasa ni kugawa nchi ya Kenya katika vitengo tofauti. And I think nafikiria mimi lazima tufikirie sana ile mijadala ya kitaifa ambayo itasaidia wananchi na ile ambayo haitasaidia wananchi. Wananchi walifanya mjadala kupitia kwa kura na wakasema wao wako sawa na uongozi wa Uhuru Kenyatta na William Ruto. Awamu ya pili imeanza. Hatuwezi sasa kuanza kupiga darubini sana awamu ya pili, kwa sababu ni kama mtoto sasa akiwa form 1. Hawa walimaliza, walifanya class 8 wakapita na hii tukawapatia nafasi ya pili. Sasa wako awamu ya pili miaka 5. Mwaka wa kwanza hatuwezi anza mambo ya mfutano, wamefanya hawajafanya. Wana muda wa miaka 5, wana ajenda ya miaka 5. Sasa haja ni kama swali ni vipi ambavyo tutafanya ili kama taifa tuhakikishe ya kwamba hii miaka mingine 5 wametimisha ahadi yao kwa Wakenya. Ile ajenda ambayo tunastahili pengine kuwa tunashughulikia zote tukiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake ni pengine kuangalia upya ugawaji wa mali na rasilimali. Kama kuna shida, hiyo shida sio shida ya Uhuru Kenyatta. Kuna formulas. Kuna formula ambayo inaangazia ugawaji wa mali na rasilimali. Kama formula ina shida, formula sio Uhuru Kenyatta. Ni kama ukifanya mahesabu, kama formula ina shida, formula sio mwalimu, hiyo ni shida ya formula. Hata Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wapewe heshima pia ambayo inawafaa kama viongozi wa taifa. Na hata ile lugha ambayo tunatumia iwe ni lugha ambayo ukimwelekezea atashika ule ujumbe ambao unataka kupitisha bila kusikia ni kama yeye amepelekwa vibaya. Kuna mjadala mkubwa ati rais alisema wachenzi. I mean, hatuwezi kufanya mijadala ya kahawa, majani chai, samaki Kisumu, miwa. Hiyo kidogo ndio watu wanaongea. Wakati wa Rais Kenyatta tulikuwa tunajua vile alikuwa anasema. Kuna rais mwingine alikuwa anasema vijangalika, mwingine alikuwa anasema pumbavu, mavi ya kuku, mambo mingi. Hata ukienda Amerika unasikia Trump amesema kitu. Hii kusema wachenzi kweli, na sio wananchi alikuwa anaita. Kwa nini watu wanafanya kitu kidogo kuwa drama katika nchi ya Kenya?